Sasa hivi yenyewe ndio hivi ishatokea. Inaniuma, inaniuma, tunatengana ndugu zangu. Jacob, naomba mkono wako wa heri.
Hamna shida.
Mimi kaka.
Kaka
Acha mimi niende kijijini.
unajua wanaume kazi.
Acha niende kijijini.
Hamna shida.
Niwatakie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awatangulie.
Nashukuru.
Simon, ndugu yangu. Poa brother. Acha mimi niende kijijini.
Tangulia salama.
Mwenyezi Mungu atakukutanisha tena. Haya. Asante.
Ngoja na mabegi rafiki yangu.
Wewe acha tu.
Alafu kitu kingine nilikuwa
Nazo vipi alafu
kaka.
Hapa tulipo kweli shamba
Nyumbani kwenu?
Hatuna mahali pa kwenda. Isitoshe nimetoka kwa dada akawa ananiambia kwamba hawezi akatusaidia. Kwa sababu sisi tunapokwenda yani tunaomba tusaidie. Hivi
Unajua Simon, najua wewe ni rafiki yangu. Kama ni rafiki yangu haina shida, nitawasaidia, sawa?
Tutashukuru sana bosi.
Basi haina shida, mimi nitaongea na sister pale, atawapokea tu.
Hamna shida.
Ya, najua wewe ni rafiki yangu.
Jamani, hawa watoto, yaani watoto wametupatupa vitu ovyo ovyo hapa. Ngoja niweke vizuri, mimi mwenyewe nimeshachelewa hapa yaani. Bosco, we Bosco.
Naam dada.
Njoo mara moja. Njoo nikwambie mdogo wangu. Unajua iko hivi, sikia nikwambie. Mimi naondoka naenda kazini, lakini nikirudi sitaki niwakute hawa marafiki zako. Yaani naomba kabisa uambie waondoke hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nauza nyanya, maisha yenyewe ya kuungaunga. Sasa unapokuja kunijazia watu unategemea nini mdogo wangu?
Dada, lakini kumbuka wale ni rafiki zangu.
Ni kweli ni rafiki zako, mimi sikatai. Na wala sikatai kuishi nao, lakini ni hali ya uchumi. Maisha ni magumu. Angalia sasa hivi chakula hichi tunachotumia sasa hivi. Tulikuwa tunataka tutumie ndani ya siku 3 au 4, lakini tunakula ndani ya siku moja. Unionee tu huruma mdogo wangu. Umeelewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sasa mimi naenda kazini. Nikirudi Bosco, mimi nikirudi nisiwakute. Mimi naenda.
Unaona bwana?
Ndio.
Maisha ya sasa hivi kama unavyoona ni kuboresha biashara.
Yeah, ni kweli kabisa Bwana Jackie.
Kama mimi nimeamua kuboresha biashara yangu hii, hivi nimepata tenda kule Japani. Kule Japani fanikiwa kupata wakala kule. Kwa upande wa kule nimeshampata wakala kwa ajili ya kupeleka mzigo wangu wa viatu kule, na maana kwamba masoko yanazidi kuongezeka.
Well, hilo ni jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kikubwa nawategemea sana hao wafanyakazi wangu wasije kuniangusha.
Okay.
Wazidi kuchapa kazi, wewe watu wa kazi.
Okay, poa. Fanya basi chaps, tulisema tunawahi.
Okay, fanya haraka.
Ah, poa.
Fungua geti.
Samahani, nilikuwa kidogo kwenye mashughuli huko nafanya fanya.
Ah, hebu jaribu kuongeza usafi, maana nikiangalia hapa naona mazingira bado hayajaniridhisha.
Najitahidi sana na yaani najikomaza sana.
Kwa wakati huu inabidi ufanye kazi paswavyo, kwa sababu bado sijamleta shemeji yako.
Haina shida, najitahidi sana bosi wangu.
Sawa Nyoni?
Haina shida kabisa.
Sawa sawa. Hata mimi ni nani kidogo.
Asante. Haya, na mimi ngoja niendelee huko.
Ah. Nyoni?
Sawa bosi.
Mimi naenda.
Naam.
Fanya haraka, fanya haraka.
Tunaondoka?
Mambo yote yameshakuwa safi.
Sasa hizi. Bosco? Wewe Bosco?
Naam dada.
Hem, njoo hapa. Hivi nilikwambia nini wakati naenda kazini? Naomba umwite na wewe mwenzako.
Oh, Simoni. Njoo, mdada anakuita.
Shaona.
Dada unasalimia.
Hivi nilikuachia nini wewe maagizo? Wakati naenda kazini mimi si nilikwambia uambie hao waondoke. Nyie vijana, naombeni mchukue mabegi yenu muondoke hapa kwangu.
Sio hivyo dada.
Tena we nyamaza, maana nilikuachia ujumbe hujawaambia. Naomba watolee mabegi yao waondoke hapa nyumbani. Umenielewa?
Sawa dada.
Yaani bwana, mnanichosha tu, mnanichosha na kula hapa, mmerundikana tu, hamna hata kufagia fagia. Nyie vijana gani nyie? Mkoje eti nyie? Watu basi hata wanasaidiaga hata kazi ndogo ndogo. Mpo tu vyombo vinisubiri nije nioshe mimi mwenyewe. Mmerundikana tu hapa mnanipa shida tu nyie. Ondokeni bwana. Nishawasaidia vya kutosha, naombeni muondoke hapa kwangu. Ondokeni. Ondokeni kabisa. Sio mmerundikana tu hapa mnanijazia tu mimi familia hapa.
Dada. Simama. Dada, sisi tunashukuru kwa kutuhifadhi siku hizi mbili tatu.
Ah, nendeni bwana.
Bosco, shukrani ndugu yangu. Siku nyingine tutaonana.
Bosco, tunashukuru.
Fresh, usijali.
Tupo hapo ofisini nawaza, nimekuwa nikifikiri hata usingizi hamna, kwamba sijui ni nani atakayeteuliwa kuwa bosi. Yaani imekuwa ikiniumiza kichwa sana. Yaani nawaza kila siku kwamba je, ni nani atakayekuwa bosi? Unajua bosi tuliokuwa naye alikuwa anafanya vizuri. Alafu vitu alivyokuwa anavifanya kweli kila mmoja alikuwa tunaona muonekano wake. Sasa hivi inanipa shida sana kwamba ni nani atakayekalia hicho kiti ili afanye vizuri. Sijui nyie labda mnalionaje?
Tina, bosi wetu alikuwa naye kwanza alikuwa ni jembe, mpenda watu, alikuwa anatujali wafanyakazi. Shida aina yoyote ambayo tukienda kumlilia anakusaidia.
Kweli.
Moyo wa mtu ni msitu. Usidhanie alopita jana utafananisha na waleo. Tunaweza tukaletewa mtu ambaye hatumfahamu na yuko tofauti na bosi wetu, kwa sababu bosi wetu alikuwa anatujali, ni msikivu. Shida yote utakaenda kumlilia anakusikiliza. Leo hii unaletewa mkachara tu umfahamu, tutapelekeshwa hapa. Ila ningependezewa sana na Madam Tina uwe ndio bosi wetu, kwa sababu matatizo ya humu ndani unafahamu matatizo yetu
Ya, itakuwa vizuri.
Anajua,
na hata kiti chenyewe kimekupendezea
Kweli.
Kweli.
na mwili na yani kiujumla tuache na masuala mengine. Bodi tunaiomba sana bodi, tuombe sana bodi ituchagulie bosi anatoka humu ndani.
Safi.
Wale yote ningependa sana Madam Tina awe akalie iko kiti daima kama alivyolisi leo.
Ayo bosi. Inapendeza sana. Umetoa wazo zuri sana.
Maana ni mzoefu kwenye hii kampuni.
Itakuwa vizuri. Kwanza nikiwa bosi mimi, yaani nataka mfumo mzima ukae sehemu yake.
Na unapendezea, unavutia.
Asante sana.
Sijali, itakuwa hivyo.
Hamna shida. Najua tawafanyia kitu kizuri.
Vizuri sana. Naona tunazidi kuendelea kujadili namna gani tunaweza tukafika mbele zaidi ili ofisi yetu iweze kufika mbali zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kitu kimoja nataka niwaambie, bodi imeniteua mimi kuwa boss wa kampuni hii.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hivi sasa mimi ndio boss wenu. Ripoti zote mtampatia secretary, ataniagizia kwenye email yangu.
Hongera sana mzee. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana bosi, hongera sana. Jamani, punguzeni.
Hivyo basi, secretary, kama nilivyosema hapa awali, ripoti zote utanitumia kwenye email yangu, sawa?
Sawa bosi.
Unaongea nini wewe? Yaani sisi tumekaa kwenye ofisi hii tuna miaka zaidi ya 30. Leo hajachaguliwa.
Ndio utaratibu wa bodi umeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo usishangae wala usikasirike, chukulia kawaida, cha msingi tufanye kazi, tushirikiane na bosi wetu aliyoteuliwa na bodi.
Mimi sikubaliani. Nimekaa hapa zaidi ya miaka 30. Leo hajachaguliwa mwingine. Hamna, siwezi kukubaliana nayo. Niache.
Tushirikiane jamani, tushirikiane. Mbona mnavuruga utaratibu jamani ofisi? Mkuu, kweli inakuwa hivi utaratibu unabadilika, umeletewa bosi mpya, baadaye tufurahie, tushirikiane vizuri. Naam bosi.
Tupo bwana Mr. Paul.
Nimetii wito wako bosi wangu.
Karibu tukae.
Ndio bosi. Si bosi, hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa kuteuliwa na bodi kuwa bosi wetu.
Asante sana. Nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji kufahamu. Vipi kwanza, unaonaje mwitikio wa wafanyakazi wenzako pale? Jinsi nilivyoeleza kwamba mimi ndio bosi wao kwa sasa.
I see.
Ni pale ulipokuja tu kujitangaza kwamba wewe ndio bosi, umeteuliwa na bodi, yani watu walitamaki wengi sana, walikuwa wana doubt sana. Walikuwa wanajiuliza maswali, sikuelewa shida nini, yani wanajiuliza kwamba kwa nini wewe umechaguliwa, kwa nini isingekuwa wao, umekuja kwa muda mfupi tu uchaguliwe. Yani walikuwa na doubt sana of course.
Nikafikiri kwamba labda watachangamka kutokana na vile wamepata bosi kijana mchapakazi mwenye ushapu na kazi. Nikajua hivyo. Kwa hiyo wenzangu wana mawazo tofauti kabisa.
Mimi binafsi nilivyoona pale, wengi wao walitamaki sana, walistaajabu sana kwamba kwa nini wewe uteuliwe isingekuwa wao, kwa sababu wenyewe wa muda mrefu na isitoshe umekuja tu hivi karibuni, afu iweje ufike tu na kuteuliwa na bodi kwa wewe ndio bosi wetu. Ila mimi nimefurahi sana ulivyoteuliwa bosi. Mimi yani nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Asante sana.
Hongera sana bosi. Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru.
Hongera sana.
Maana mimi nahitaji vijana kama wewe wenye moyo wa kujituma na kufanya kazi. Sio muda wa kwanza tena kubishana kwa nini fulani imekuwa hivi, kwa nini fulani imekuwa hivi, inakuwa tunazidi kurudishana nyuma.
Mimi bosi nitajitahidi kuwa nawe bega kwa bega ili uweze kuinua hii kampuni iweze kuonekana iko juu, ufanye vizuri kushinda hata mabosi waliopita. Nitashirikiana na wewe pia, nitawasaidia wafanyakazi wenzangu, nitawaeleza kwamba tujitahidi tuonyeshe ushirikiano ili uweze kuwa juu bosi, uweze kufanya kazi, uonekane kwamba wewe ndio unaweza na umefanya vizuri ili kampuni yetu izidi kusonga mbele.
Okay, sawa. Nashukuru kwa kuitika wito. Alafu ningekuomba tukaendelee na majukumu yako.
Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Pia hongera sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Ni upuzi gani huu? Hello secretary. Ni upuzi gani huu umenitumia? Eh? Umeshazoea kufanya kazi kwa kulipua lipua. Eh? Shakwambia hivi, kama huwezi kazi sema nitafute mfanyakazi mwenye uwezo wa kufanya kazi. Ah, upuzi gani huu? Kashaniharibia siku.
Hey, wewe vipi? Oya, nuka hapo bwana, mbona unalala kwenye ofisi yangu sasa? Oya babu, amka.
Samahani brother.
Samani vipi? Sehemu za kulala mna vitanda nyie. Sogea bwana, sogea watu asubuhi wote wanafanya kazi mnakuja.
Sawa.
Oya, shika shika shika.
Viatu.
Oya babu. Oya, changamka bwana.
Tunaondoka.
Tuna asubuhi asubuhi tuna sepa sepa sepa. Oya, shika babu.
Kaka, ujiona mabegi yako?
Mimi mlinzi babu bado nanisogea babu. Asubuhi asubuhi mnakuja kufanya nini ofisini kwangu sasa mnatia tia gundu tu.
Twende basi.
Hamna sehemu za kulala nyie.
Tunaondoka.
Mpaka asubuhi asubuhi kwa watu. Acha mambo yenu bwana. Mtafuta sehemu nyingine za kulala bwana.
Kaka. Sasa kuna jamaa katupa mkate hapo hivi, unaonaje tuchukue kaka?
Sawa.
Hebu simama hapo hivi mimi niuchukue kaka.
Karibu bosi.
Karibu nyumbani.
Asante.
Nyumbani unapokaa jisikie uko nyumbani.
Asante sana Maya.
Nyoni,
Na bosi.
njoo. Sikiliza. Huyu hapa ndo mpenzi wangu.
Ha. Kale ka mtu ka ukala kwa ndani sana. Kazuri.
Ina maana zile kazi zilizokuwa zinakufanya unasinzia sana hapa
Ila kuishaka.
zitakuwa zimeshaisha.
Wewe ndo bosi wewe. Yaani huku sifagii tena huku.
Yaani kwisha kabisa.
Wacha. Ndio maana mimi nakupendaga sana bosi wangu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Rozi,
Niambie mpenzi wangu.
huyu hapa anaitwa Nyoni. Ndio mlinzi wangu hapa nyumbani.
Naitwa Rosie.
Ah, mimi naitwaga lile jamani Nyoni lile. Karibu sana yewe.
Asante, hapo unaonekana una vituko sana.
Hakuna, mimi nilizaliwa hivi hivi kuanzia mdogoni hivi mpaka nimefika hapa. Niko hivi hivi wewe.
Nayo.
Mtundu sana wewe.
Kidogo.
Eti. Basi sisi tuko ndani.
Haya bosi.
Wewe nafikiri
mimi natulia huko.
Sawa. Huyu ndio Nyoni. Ndio mlinzi wangu Nyoni. Mlinzi wangu kwa muda mrefu kweli. Kwa hiyo utakuwa naye hapa nyumbani. Sawa. Mwenyewe anapenda kuongea yule. Sio kasema oh mimi nabaki mpweke sio nini. Karibu ndani.
Asante.
Sponsor from Netherlands amekuja hapa Tanzania kusupport kwenye business zetu za viatu. Kwa amekuja kuangalia mazingira na kushirikiana na sisi katika business.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Thank you very much for letting me be here to sponsor you. It is my goal to investigate and look at the shoe industry in Tanzania. Thank you.
Asante. Karibu sana.
Asante sana.
Supposed to go to the manager
Okay, let's go. Mambo kama haya. Mimi kwanza nikwambie, nimejua huyu bosi anatuvuruga. Moja hiyo. Mbili. Soko sasa hivi kwanza nimeona tu biashara zenyewe ndio hivi. Maanake sasa humu ndani hapa ofisini yani imekuwa ndio hivyo kila siku bosi haeleweki, ana ubaguzi. Haya, sasa hivi wameshatuletea huyo sponsor sijui.
Tayari tumeshaonekana ni watoto, tumeshaonekana tufai ndani ya ofisi hii kama mtakachokifanya mimi nitajua mimi.
Utakachokaamua wewe utajua wewe. Akili kwenye kichwa.
Kwa kila mmoja aende ofisini kwake au mnasema?
Sawa.
Za asubuhi jamani.
Bosi, samahani.
Bila samahani.
Kuna mgeni anakusubiri hapo ofisini kutokea asubuhi, yuko hapo ofisini.
Huyu kutoka Marekani?
Ndio.
Jamani. Haya, niambieni jamani.
Sawa.
Sijaona siku nyingi. Habari yako?
Kaka unasalimia?
Sawa.
Kulikoni aoni?
Kakangu ni kipofu.
Acha basi utani. Jamani, hebu niambieni kwanza za huko.
Tunamshukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Na kama hivyo unavyotuona.
Ilikuwa kuwaje huyu mtu jamani paka haoni jamani? Hivi kweli huoni?
Story ndefu auntie.
Nyie watoto mnanitia uchungu mimi. Yaani wala siamini kama kweli mwenzio amekuwa kipofu. Hebu naomba mje nyumbani ili tuje tuyaongee.
Sijali auntie, sisi tutakuja.
Yaani mje kabisa, ikiwezekana hata hospitali tuende. Jamani. I say.
Ah, tutakuja mwana.
Aya.
Ah. Twende.
Mimi naona kikao hiki nilichowaitia ni kwa ajili ya kudiscuss kwa ajili ya nani ya masoko yetu hapa sasa hivi tunayoyafanya kuhusu viatu. Alafu kwanza tu niwape pongezi kutoka mwaka 2017 leo tumeingia mwaka 2018, tumefanya vizuri. Lakini kuna kitu kimoja kabla tujaanza kujadili, labda nilikuwa nataka tujiweke wazi. Kampuni yetu imekuwa ikitengeneza viatu, hususan viatu vya Kimasai, lakini sasa hivi imekuwa havitoki, hatuuzi kwa wingi. Sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo imekuwa nani, muda mwingi tunakaa na mzigo tukitembeza ndio hivyo tena. Sasa sijui kwamba labda tu discuss kwamba je, tunafanyaje au tunabadili labda material au vipi? Sijui unaweza kuniambia.
Asante sana Madam Tina. Kwa kweli ofisi hivi inalegalega. Soko linazidi kudorora tofauti na awali ya kwanza kabisa. Yapaswa tujue tutumie mbinu gani mbadala ili kurudi kama mwanzo. Maana nakumbuka na nafahamu bosi tuliokuwa naye.
Mimi nafikiri kwa wazo lako uliotoa ni vizuri, ila tu sasa inatubidi tutafute sharing kwa makampuni mbalimbali ili iweze kutusaidia sisi kutusupport katika kampuni yetu. Kwa sababu tukipata mfumo wa nyuma, mambo sasa hivi yamebadilika, teknolojia inazidi kukua siku hadi siku. Kuna bidi tubadilishe mfumo wa uendeshaji wetu wa kampuni yetu. Tutafute makampuni mbalimbali, tutafute sharing iweze kutusupport tuende mbele. Ni kweli?
Sijui sekretari wewe unaweza kuchangia nini?
Cha kuchangia hapo, nilikuwa naomba tutafute mwafaka. Tunatatuaje hili swala ili tuweze kusonga mbele, sio kurudi
nyuma. Basi mimi nilikuwa naona kwamba yote tuliyojadili ni mazuri. Mazuri sana, lakini mimi nilikuwa naona kwamba kwa nini tusizalishe kiwanda na nini tutengeneze viatu vile vya watoto. Haki vina nani vinaenda sana. Au nyinyi mnasemaje?
Hilo ni sahihi.
Safi sana. Mnafanya kazi vizuri.
Bosi karibu.
Asante.
Bosi, pendeza.
Asante.
Karibu bosi.
Hata nyinyi pia mmependeza.
Asante.
Naona ofisi nzuri inapendeza. Hongereni kwa hilo.
Asante bosi.
Samanini kwa kuwasitisha kikao chenu kwa muda, ila kuna jambo moja nataka nizungumze na nyinyi, hivyo naomba mnisikilize kwa makini. Sikilizeni. Nafikiri sote hapo ofisini tunatambua kwamba kampuni yetu hii ni muda kitambo hatuna manager.
Kweli bosi.
Sawa sawa?
Ndio.
Sahihi.
Na siku ya leo nataka nimteue manager ndani ya kampuni yetu atakayeendelea na majukumu yote ya kiofisi.
Itakuwa vizuri.
Mr. Paul, wewe ndo utakuwa meneja Wafanyakazi wote hapa ofisini.
Naam bosi. Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana.
Hivyo basi naomba ushirikiane nao bega kwa bega, na kampuni hii kama unavyoiona imependeza. Kampuni hii umeikuta ikiwa katika mazingira mazuri, inapendeza, na wafanyakazi wote hapa katika kampuni hii wanaishi katika ushirikiano. Wewe kama meneja wa kampuni hii, nataka ushirikiane nao bega kwa bega mpaka kampuni itakapofika juu zaidi.
Nashukuru sana bosi kwa kufanya uamuzi mzuri wa kuniteua mimi kuwa meneja. Nitajitahidi kusapoti kampuni yako ifike mbali. Nashukuru sana, nitajitahidi, nitashirikiana na wenzangu, wafanyakazi wenzangu wote bega kwa bega ili tuweze kuinua kampuni yetu ifike mbali.
Inapendeza sana bosi, na ni jambo la heri.
Secretary, nakuomba udrafti mfumo mzima wa uongozi hapa ofisini ili kila mmoja afahamu position yake na majukumu yake kwa ujumla.
Yes boss. Asante boss.
Sawa?
Sawa.
Mimi sina mengi, ila nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante boss.
Naweza mkaendelea na majukumu yenu ya kiofisi. Meneja, tupate ofisini.
Na bosi. Aisee, nashukuruni sana kwa mchango wenu kunipa support mpaka nimeteuliwa kuwa meneja. Nashukuruni sana. Nafikiri bosi ameniita, ananihitaji kwa majukumu ya kunikabidhi mwongozo wote unaendaje. Nafikiri tutakuwa tunaonana.
Hamna shida, tutakuwa bega kwa bega.
Nashukuru sana.
Majanga.
Mimi naona tuyaishie hapa hapa.
Yaishi wapi? Wewe ulikuwa unajipendekeza kwa bosi kila siku hii.
Naomba tuyaishie hapa hapa. Naomba tuyaishie hapa kila mmoja ofisini.
Ya kutokea wapi? Usinune. Yote maisha mama. Tupige kazi kwa ushirikiano.
Jackie tumemkuta?
Kwani nyinyi ni wakina nani?
Hatuna shida na wewe. Yaani hatuna shida ya kuongea na wewe, tuna shida ya kuongea na Jackie. Tumemkuta?
Sikilizeni. Jackie kwanza hayupo.
Sikia nikwambie, wewe ni kibaraka umeajiriwa tu hapa. Pitia Jackie.
Nimekwambiaga Jackie hayupo, yupo mke wake tu. Alafu mtu wasumbufu sana.
Basi mke wake atatuambia Jackie yuko wapi. Usituletee si kapelo hapa kama muuza kuku.
Subirieni hapo hapo. Amesema anakuja, namsubiri hapo. Mnakuwa mnasumbua sumbua kama mna siku nyingine wa staarabu.
Tuna shida na Jackie. Tumemkuta?
Jackie hayupo na yeye mida ni ya kazi, atakuwa kazini.
Sikia. Sawa. Jackie kama yuko ndani, tunaomba utuitie. Unaona, maana tuna shida naye ya muhimu sana. Sawa.
Sikiliza kaka, nikwambie. Mimi sijui mna shida gani na Jackie. Angekuwepo mimi ningemuita. Naomba muelewe hilo.
Tarudi tu siku nyingine.
Yaani dada. Huyo yeye mtoka saa ngapi?
Sikilizeni niwaambie. Kazini lazima atoke asubuhi, na kama mna shida naye labda mje siku nyingine.
Basi sawa, tumekuelewa. Akija basi tutamwambia tulikuja.
Na